Hello everybody, najua utakuwa umenisubiri sana na leo unakutana na mimi tena Karima Story kwenye kipindi chako bora cha Umbea, Watoto wa Mjini. Kazi yangu huwaga ni moja tu, kukukarabatia huu mji, kukwambia star huyu yuko wapi, anafanya nini na kuhakikisha nakupa trending zote kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na leo story zetu kubwa ni mbili tu, nakwambia kuna story ya Yanga kutoa ubingwa ambayo mi najua watu wa Yanga tu, watu wa Yanga najua hamtonielewa. Sisi waambia kazi yetu ni wambea, na kule kwa Harmonize matukio makubwa matano yaliyotokea kwa Harmonize na kuletea hapa leo kupitia Watoto wa Mjini. Endelea kukaa na mimi. Jamani, weekend hii naona kama ilikuwa special kwa watu wawili tu, yani nazungumzia kwa wale wananchi, watu wa Yanga pamoja na Harmonize. Huku Yanga inatikisa, wanafunga mji, lakini kwa upande wa Harmonize ameiteka gemu ya wanamuziki wote, yani hawasikiki wao, ni Harmonize na Kajala, Harmonize na Kajala. Jamani, kama vipi tuhamie Konde Gang wote? Ndio kuna story kila kona za mitaa ni Harmonize, Harmonize. Nataka nikupe mambo makuu matano makubwa yaliyotokea kwenye shughuli ya engagement. Nazungumzia pete ya Harmonize aliyomvisha Kajala. Tukio kubwa ambalo limetokea, unajua watu wengi walikuwa wameshaanza kunong'ona kwamba Paula hataki kumuona tena mamake akirudi kwa Konde Gang. Je, itakuwaje? Atatokea kweli kwenye pete ya mamake akiwa anavalishwa pete? Basi Paula alimsurprise mama yake kwenye engagement yake baada ya kutokea wakati ameshavishwa pete, akatokea kama surprise pale. Jamani, tukasikia MC anasema "Woo, Paula in the building." Yani anazungumzia Paula pia naye yuko ndani ya shughuli.
Twende sasa. Wolololo. Hey. Paula, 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 Paula. Wow. That was so touching. Yeah. Awesome. Yeah. She's here. She's here. Hey. Wanakuambia if you don't get it. Yeah. Turn it. Ah. Yeah. Sasa mbona wote mnalia? Paula, sogea kwenye meza hii hapa, Aunty Ezekiel anakuleta.
Na uliona kabisa pale mama yake ameenda amempokea, amemkumbatia, amemkaribisha, wanacheza pale buga. Wolololo buga. Sasa kwa Paula kidogo maneno yalikuwa ni mengi mtandaoni. Tukija kwenye Instagram ameonekana kama anamkataa kataa Harmonize hivi, mara anamkubali kwa sababu imepostiwa picha yake ambapo baada ya ile shughuli kumalizika Harmonize alichange bio yake na kuandika kwenye bio yake pale husband and father. Sasa watu wakadirect kabisa kwamba sasa hivi Harmonize ni babake Kaja, ni babake Paula. He? Paula kuamua kukaa kimya na kuvumbia macho ili basi akaamua kusema maneno haya. Uso wangu unafata nini hapo? Ni baba yake Zuu. Mimi nahusika nini hapo? Yani kwamba maana kwamba Paula hajakubaliana kwamba na mama yake kurudiana na Harmonize au kwamba hamkubali Harmonize kwa baba yake, na hakuamua kuishia hapo tu, akaamua kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuamua kuposti picha akiwa yeye, baba yake, namzungumzia Majani pamoja na Kajala. Picha kidogo ya muda ya zamani kidogo ambapo walikuwa kabisa family, close family, na Paula akiwa bado ni binti mdogo mdogo. Nipe maoni yako hapo, wewe unaona imekaaje? Je, Paula anamkubali Harmonize au hamtaki au imekaa vipi? Kwa nini anaonekana kama anamkwepa kwepa wakati ni babake wa kambo? Haya, kwenye shughuli yetu pale nakwambia tukio ambalo baada ya watu kumalizika shughuli, jamani, kuna mtu ambaye alikuwa ni namba moja kwa kufanya hili swala, yani alikuwa ndo mtu wa kwanza kupost umealikwa. Namzungumzia Dr. Kumbuka, sasa hivi anajiita Kumbuka Majaliwa.
Anaitwa Harmonize. Mwaliko nimepata mwaliko. Minya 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 kitu maneno. Harmonize unalana unalana unalana. Kajala una balaa una balaa una balaa.
Mama Kimara kwa Kajala, kwa Harmonize Makondeni, kote nipo, mmealikwa.
Mimi niwe mkweli, mimi ni familia ya Bwana Rajabu, tumetoka mbali sana. Mwenyewe Harmonize anajua.
Harmonize una balaa, unalana, unalana wewe Kajala, dada huyo anaolewa, dada huyo anaolewa, mali.
Naolewa. Mali.
Kabla Dr. Kumbuka hajaamua kuweka wazi ni nini kimemkwamisha kwenda kwenye hii shughuli, basi maneno yalikuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema oh, Kasusa alikuwa anajua atakuwa MC yeye, lakini ameona Garabia amefanya shughuli akaamua kutokuhudhuria na nini, wakati yeye alikuwa amealikwa kama mgeni mwalikwa na sio mshereheshaji. Unajua Dr. Kumbuka naye ni MC, kwa hiyo maneno yalikuwa ni mengi, lakini Dr. Kumbuka ameamua kukanusha kwamba kusema kwamba sijasusia shughuli ya ndugu yangu Harmonize Konde Gang.
Kazini Tanga, kazini Tanga. Tanga moja, Tanga moja. Usiku wa Idi pamoja na Rahma. Tukutane Tanga. Najaribu pengine fungu langu pengine moyo sukuma damu si mengine.
Nimepata udhuru ya kazi. Alienda Tanga kufanya kazi ya harusi kama MC. Kwa hiyo alichagua mkono uende kinywani kuliko kwenda kutafuta kiki kwenye shughuli. Haya, najua utakuwa unawajua vizuri Big Sisters. Namzungumzia Kajala, namzungumzia Irene Uwoya, namzungumzia Wema Sepetu, namzungumzia Wolper, namzungumzia Aunty Ezekiel, namzungumzia Lulu Michael. Hawa kwa pamoja wameamua kuungana na kujiita Big Sisters. Unajua wanajiita big kwa sababu ndo waanzilishi wa Bongo Movie, yani warembo ambao wa kwanza kwanza kabisa kwenye tasnia yetu ya Bongo Movie. Sasa katika hili jambo letu tumekaa tukalichunguza tukasema Kajala yuko Big Sisters. Kwa nini wenzake hawajahudhuria kwenye hii shughuli? Je, hawakupewa mwaliko au wamechukulia kama ni kiki, hawako serious, wameogopa kujiaibisha au ni nini? Nataka nikwambie hivi, unakumbuka hivi karibuni kulikuwa kuna sherehe ya ubarikio ya mtoto Irene Uwoya na hawa Big Sisters wote walihudhuria. Namzungumzia Irene Uwoya, Kajala, Wolper, Aunty Ezekiel, Lulu, wote walihudhuria kwenye hii sherehe ya huyu mtoto ya ubarikio. Inakuwaje sherehe ya rafiki yao Kajala kuwa engage, yani kuvalishwa pete, kuchumbiwa, hawajahudhuria? Tukapita pita kwenye mitandao ya kijamii tukaona wameposti, lakini mbona kama haina mvuto. Can you imagine pale ile shughuli angekuwa Wema Sepetu, angekuwa Irene Uwoya, wanamtunza mwenzao, wanamfanyia mambo ambayo kabisa anajiona kabisa kweli mimi siko peke yangu, niko naye. Kajala, una swali la kujiuliza, kwa nini hawa watu hawajahudhuria? Wote wote wawe na udhuru kweli. Wema asiwepo, Aunt Wolper asiwepo, aliyehudhuria ni Aunty Ezekiel peke yake ndo ameonyesha upendo wa kweli kwa ndugu yake Kajala. Tusubiri na tuone, je, Big Sister itaendelea kwa tukio hili la kumsusia mwenzake sherehe? Tusubiri na tuone, tutakuletea stori zote hapa hapa ndani ya Watoto wa Mjini. Haya, kabla sijaendelea nataka nikupeleke kwa ndugu yangu huyu K Mziwanda, naye tumwangalie huko kwenye 101 interview. Ana kitu gani leo? Amekuja na mtu gani? Maswali gani ameuliza? Hebu twende tukaangalia alafu tutarudi.
Na hawa ni watoto wa mjini of course. Kipindi pekee ambacho kinapatikana Swahiliflix. Nipo na Kayumba, tapiga naye story nyingi. Wazee wa kuukarabati mji tuko hapa. Mimi ni K Mziwanda. Yeah, mambo vipi mzee?
Bwana poa kabisa.
Kama kawa.
Ah, fresh.
Maisha yanaendaje?
Unyama. Ndio umekuja hivi siku hizi?
Macheni mengi mzee.
Umekuja na hivi?
Mbona kama unanifanyia mimi interview?
Unatutisha.
Ah, macheni mengi mengi mzee, unatutisha.
Hamna.
Unyama mwingi.
Eh, kabisa.
Of course, juzi kati umetoka kuachia EP yako na sasa hivi inaonekana kufanya vizuri sana. Kwa upande wako kwanza, mapokeo ukiyatazama na Watanzania jinsi ambavyo wamekupokea kwenye EP yako, na leo umekuja pia kumsupport mwanao sana Beka Flavour. Kwa upande wako nilipokeaje?
Mimi niseme tu kwamba nawashukuru sana mashabiki zangu kwa kuendelea kunisupport. EP inafanya vizuri na goma goma nalia. Yaani cha msingi ni kwamba Mungu yaani tukitoa kazi Allah ajalie zisikike. Ndio hicho tunachoomba sisi wasanii wote. Asikudanganye mtu. Kwa hiyo tunashukuru Tunafurahi tunapoona mashabiki zetu wanatusupport. Lakini mimi nimepata bahati pia, kazi yangu by show inafanya vizuri hadi Nigeria.
Okay.
Yeah, napata collaboration, napata nini, clip tofauti tofauti za Niger.
Za watu wa nje.
So yeah, kwa nashukuru Mwenyezi Mungu, yes.
Okay. Sana nchi za nje na nini na mambo mengine yanaendelea. Kayumba, umekuwa kimya sana kwenye masuala ya mahusiano. Yalikufanya nini mzee? Uliumia wapi? Ama kwa yule mama sasa hivi, yule mwenyewe anajiita drama queen in town. Unasema mwenyewe anakusupport sana dada yako mwenyewe, ila sisi kama watoto wa mjini tu.
Mimi nahisi bado sijakuwa tayari katika mapenzi. Kwanza mapenzi sijakuwa tayari bado.
Alikufanya nini yule?
Kuna umri nikifika nitaanza.
Mbona kipindi kile hujasema umri mzee?
Mimi haijawahi kutokea bwana.
Alikufanya nini drama queen? Irene Uwoya. Mbona kama unamkataa sana?
Yaani ingekuwa hujavaa hii basi tu. Na kuogopa, naona kabisa atanitia sasa hata kidude. Nikapinduka mimi na gari yangu.
Sasa hivi vipi ile support anaitoa kama mwanzo?
Of course tunasapotiana sana. Unajua kusupport mtu sio mpaka wengine waone kama anasupport kitu fulani.
Hiyo ya siri siri sasa hivi.
Vitu vina kama kawaida. Mimi ni mtu ambaye namrespect. Yeah, tupo pamoja sana bro.
Unamheshimu sana.
Yeah.
Kama ulikuwa nani wako, kwani usimheshimu sasa? Kama mheshimu.
Hata wewe nakurespect. Kwani wewe ni nani yangu?
Sasa wewe si mimi dada yako.
So nakurespect, so pia ni dadangu, ni mwanamke huyo.
Ni kweli hata akiwa nani wako, hata akiwa nani wako, mimi hata labda tuseme hata ex.
Au mwanaume huyo? Dadangu namrespect sana sana kama wewe.
Mwanzo tulikuwa tunaona anaimba sana ngoma zako na nini. Snap kwa wingi.
Anaendelea kuimba. Nyimbo zinaimbwa kama kawaida.
Hatuoni zile post.
Zipi?
Okay, kuna picha ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikikuonyesha wewe na Amber Lulu, lakini mwisho wa siku tukaja tukaona ngoma, lakini baada ya yale kutokea watu wakawa wanazungumza mengi sana kwamba bwana, ukiona manyoya kwa mastaa bwana ujue kaliwa. Zile picha kidogo zilikuwa na ukakasi. Hebu kwanza tuweke sawa sisi kama watu ambao tunaukarabati mji na ni watoto wa mjini wenzio ambao tunataka kufahamu. Kuna lolote maana mkawinyi watu wamejua.
Amba mwanangu sana. Mwanangu sana yani.
Mwanao kabisa.
Kabisa haiwezi kutokea hivyo.
Okay.
Alafu ni mtu ambaye ana mahusiano yake, na najua mahusiano yake kabisa, so ipo hivyo, so haiwezi kutokea hivyo, ilikuwa ni kazi tu.
Unamjua shemeji kabisa. Lakini unatudanganya hapa kwa umri, unasema mpaka umri ufike ndio ingie kwenye mahusiano. Kwa serious kidogo.
Kweli mimi nakwambia.
Umri gani?
Kuna umri ukifika wenyewe utaona.
Mavideo yanaachiwa lini? Sijui kwanza mavideo yanaachiwa lini?
Nafikiri meneja, baada ya nini? Baada ya mwezi huu kuisha, taachia video. Yeah.
Zote ama moja moja?
Kuna video by show ambayo ipo katika EP ya Sweet Pen taachia, lakini pia kuna mavideo mengine pia yanakuja, so watu wakae tayari.
Okay. Baada ya hii EP tutarajie chochote ambacho kitakuja kutokea, labda ngoma ile back to back na nini?
Yeah. Nimejipanga vizuri. Mimi niliandika katika Instagram yangu kwamba watu wawe tayari kwa Kayumba mwaka huu, kuna mengi makubwa nitafanya, kwa watu wasubirie makubwa na yapo kweli. Yes.
Mmoja kati ya mtu ambaye anakurespect na anaonyesha kwamba na mapenzi ya dhati na anakubali talent yako kwa kile ambacho anakifanya ni Alikiba the King, msanii mkubwa sana nchini Tanzania na mwenye rekodi kubwa sana ya kimuziki. Lakini aliwahi kwa moja kati ya interview yake aliwahi kuzungumza kabisa kwamba moja kati ya msanii ambaye anamrespect, anamkubali, anamsikiliza ni Kayumba. Na imekuwa sio kwa Alikiba tu, baadhi ya wasanii wengi sana wakubwa huwa wanalielekeza jicho lao kwako. Unafikiri ni kwa nini hawa wasanii wakubwa wanayazungumza haya, lakini kwa Alikiba tutatarajia labda ngoma yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye ana appreciate kile ambacho anakifanya?
Kwanza niseme ni upendo. Ni wachache sana ambao wanaweza wakakaa na kuongea kusema mtu fulani namkubali. Kwa hiyo ni upendo, lakini pia niseme niwashukuru pia mashabiki zangu kwa kuendelea kusupport kazi zangu mpaka zinawafikia kaka zangu, wanaona kwamba nafanya vizuri. Kwa ndio jumuisho yote niseme ni upendo. Yeah.
Ushawishi siku moja kufanya kazi na Alikiba ama Diamond ama Harmonize?
Ipo tushafanya.
Of course bwana, huyu ni Kayumba na ameachia EP yake na inaendelea kufanya vizuri sana na tumepiga naye story nyingi. Jamani, Watoto wa Mjini tunakarabati mji na tunafanya yale ambayo wewe unataka kuyafahamu kwa wakati sahihi kabisa, na tunakuletea yale ambayo yalikuwa yamejificha nyuma ya pazia, na ndio maana tunaita Watoto wa Mjini, na hili ni Bata la Town, na mimi ni K Mziwanda, nilikuwa na my brother mdogo wangu kabisa Kayumba.
Niseme tu kwanza, cha mwisho,
Ya malizia cha mwisho kaka.
mwana nilivyowaka.
Umependeza. Sema hao macho. Alafu nani kakwambia
Hujaniuliza nani kanivalisha?
Ndio nataka nije huko. Mimi nimeshtuka, unanitisha macheni, mimi mwaka jana sijakuona nayo haya.
Haya.
Unanitisha mdogo wangu. Nani kwanza amesimamia huu mchongo wa mavazi?
Bwana, huyu ni mnyama Sodox, mtu mbaya.
Hapo zamani nilikuwa unajua mimi mwamba nilikuwa nimemuona. Mimi nilikuwa nimemuona ila najiuliza, njoo mwanangu. Huyu anaweza kanisimamia mwenyewe nikavaa vile vile. Inakuwaje mwamba?
Sana bwana.
Congratulations, unafanya kitu kizuri sana.
Shukrani sana.
Nakuona lakini wakati nakuona najiuliza jamani namuona wapi? Yaani na roho ya akili yangu. Ila huyo ndo amenikumbusha. Hongera mwanangu na mikwaju, na mimi natamani one day nikiwa natoka kwenye vipindi kama hivi nije kuvaa kwa.
Karibu sana pale ndo chimbo la wana.
Nakubali. Kodi zinaongea.
Kodi zinaongea wana wa mjini ndo.
Hatari sana mzee. Of course bwana, huyu ni mdogo wangu Kayumba na amevalishwa na Sodox. Mwenyewe kauli yake anasema kodi zinazungumza, yani kodi zinaongea. Wewe chukua hiyo, mimi nakupa, alafu ukitaka unyama wote dondoka pale, hawana kazi mbovu. Shukrani sana mdogo wangu.
Huyo ndo K Mziwanda bwana. Naomba nikupeleke kwenye story ambayo nilikuwa na hamu sana upate kuijua. Hii story bwana, baada ya kuvalisha pete, upande wa pili unaonekana umenuna. Nazungumzia upande wa WCB. Si unajua sasa hivi vita ni kubwa, WCB na Konde Gang ndo wana matashtiti, yani wana maheka heka huko mtaani, huko mtandaoni, mambo ni moto, kila mmoja anatamba upande wake. Basi baada ya Harmonize kumaliza lile tendo la kumvisha pete, la kumchumbia Kajala, basi Rayvanny akaamua kwenda kukesha studio ahakikishe kwamba analeta chokochoko, anamjibu na yeye anatafuta ka trending kidogo waweze kumsikia watu kwamba na yeye yupo. Unajua katika msanii ambaye ni msanii mkubwa ana power lakini hasikiki ni Rayvanny. Kwa hiyo anaona kabisa kwa nini huyu dogo Harmonize, sisi tulikuwa wote, kwa nini yeye anakuwa ana tension, ana power lakini mimi sina. Kwa hiyo akaamua kwenda kuingia studio kufanya remix ambayo tayari Harmonize ameshaifanya. Remix ya Mabantu ya Star. Tayari Harmonize ameshaifanya remix kwa nani yake Deka na ameshawatumia watoto. Kwa nini Rayvanny naye akaenda kuwatumia wale wale watoto na kufanya remix ile ile ya Usilete?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words you can say.
Yuko tayari kumjibu Rayvanny? Mpaka sasa hivi tunaona mambo ni kimya, hajamjibu chochote. Kama kawaida, unajua Harmonize ni mjanja mjanja sana. Anaweza katunga nyimbo asiimbe yeye na akampa mtoto wake Ibra aweze kuimba amjibu Rayvanny. Inamsaidia, inasaidia kibiashara, inakuwa ni nzuri kwa sababu inaonekana Rayvanny akitafuta beef na Harmonize linahamia kwa Ibra. Ibra naye anazidi kukua na anazidi kupata mashabiki na kujiongezea umaarufu. Je, umeisikiliza ngoma hii? Ngoma ina vijembe, ina kila aina ya vitu vinavyomuhusu Harmonize, kwamba wewe mwanamke unayemuoa ndo mwanamke ambaye ni crush wangu. Maneno ni kibao. Kwa hiyo kama utakuwa umesikiliza utakuwa umeona jinsi gani watu nao wameterereka pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Ukienda ukiangalia jinsi gani watu wametoa comment, wanamwambia Rayvanny umeishiwa, Rayvanny huna lolote, haujui chochote, sasa hivi unatafuta tafuta tu kiki usikiki.
Kwa hiyo nikasema huyu Rayvanny mbona amekuwa katika namna hii ya kutafuta, yani ya kumgusa Harmonize live bila kuogopa chochote. Hatujaishia hapo kwa Rayvanny akatuambia bwana anatoa ngoma amefanya na Marioo, ameamua kuchoma gari lake. Last time alichoma nyumba. Akatuambia video imetumia zaidi ya milioni 100 na sasa hivi tena amechoma gari, anasema video inatumia zaidi ya milioni 100 na.
I say, hii tukio la pili tena.
Kuna nini?
Inachomwa gari aina ya Teza hapa ile hapa. Tunaua.
Be, Mr. Dashak.
We don't pray.
Yo, this is next level shit. Next level shit.
Next level shit, we're burning shit.
Oh yeah.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Next level shit. Next level shit.
Je, ni kweli amechoma au haya ni mapicha picha ya madirector? Tusubiri na tuone hili bifu litaishia wapi. Wanasema adui yako ukishamshinda basi anaungana na kuamua kwa kitu kimoja na wewe. Unajua katika hii dunia, katika hii tasnia yetu ya muziki umekuwa na mambo mengi mengi kibao kibao. Basi namzungumzia Chawa Promax, Baba Levo. Ameamua kuwa upande wa Harmonize. Sio 100%, ni baada ya kuona hakuna anayeongelewa. Unakumbuka wakati Harmonize anamvisha pete Kajala, basi Diamond alikuwa na show Switzerland, lakini story hiyo haijasikika kabisa, na wala wakina Baba Levo hawako busy tena na Diamond, akaamua kuwa busy na Harmonize, akaamua kumpongeza pale huku anacheza ngoma yake Teacher Konde.
Teacher, Teacher Konde. Teacher Konde. Teacher, Teacher Konde. Teacher, Teacher Konde.
Teacher Konde ni nyimbo ambayo Baba Levo aliwahi kukiri hadharani kwamba ndo nyimbo ambayo inamkonga ya Harmonize na hajawahi kuficha hilo. Basi akaamua kutumia clip hiyo hiyo kumpongeza Harmonize kwa kumvisha pete Kajala. Sasa swali ni je, hawa machawa ndo walikuwa namba moja kwa kumponda Kajala na kumzuia Kajala kabisa, anamwambia wewe hauwezi kurudiana naye. Nakumbuka hata Juma Lokole limemshuka, ameamua kukimbia sasa Tanzania. Ameona hapa Tanzania palifai, ngoja niende nikapumzike Dubai kidogo. Kwa hiyo yuko Dubai sasa hivi, kaukimbia mji baada ya kuona mji wa moto, kila kona ni Harmonize. Vile vile kwa Baba Levo kaamua kuwa mpole na kuamua kuanza kumposti Harmonize na kusema congratulations. Unajua sio jambo dogo kumuona adui yako ambao ulikuwa unamwombea njaa, ulikuwa busy kabisa kumkataza Kajala, wewe Kajala usirudi kwa huyo. Unakumbuka pale kwenye sherehe pia Kajala alisema nimeahidiwa zaidi ya milioni 200 ili nisikubali kurudiana na Harmonize, lakini amesema mimi nimeamua kufuata moyo wangu na sio kusikiliza maneno ya watu. Jamani, wanapokuwa watu wawili wana mahusiano, kina Baba Levo, kina Juma Lokole, kaeni kimya, kaeni pembeni. Hakuna mwanamke mgumu mbele ya pesa. Wewe mwenyewe jiulize hapo, wewe Baba Levo, wewe uwekewe renji mbili uje kwa Harmonize, wewe utakataa Baba Levo na sio mwanamke. Baba Levo, wewe uwekewe renji mbili, ya kwanza na ya pili, utakataa kurudi kwa Harmonize? Obviously itakuwa ni yes, kwa sababu wewe mwenyewe uko kibiashara. Kwa hiyo wanapokuwa wanandoa wawili au wanapokuwa watu kwenye mahusiano wawili, basi usitie neno, wewe kuwa mtazamaji tu, maana lolote linaweza likatokea. Unajua siwezi kuondoka hapa bila kukupeleka bata batani, kuambia huko batani kuli happen nini. Na ndugu yangu K Mziwanda lazima akuzungushe kwenye mabata batani huko, akwambie wapi kulikuwa kuna shughuli gani, kulikuwa kuna nini. Na unajua baada ya pete ya Harmonize na Kajala, basi walienda Mason pale kula kumalizia after party ya engagement late lunch. Twende tukatazame alafu tukarudi.
Haya, hilo ndo bata batani. Najua nisikuchoshe usinichoshe. Tumefikia mwisho wa tamati wa kipindi chetu cha Watoto wa Mjini. Kazi yangu nimeshaikarabati mji, nishaikarabati ile shughuli ya Harmonize na Kajala. Ulikuwa na mimi Karima Story. Usisite kunifuata pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama Karima Story. Pia ndugu yangu K Mziwanda pale K Mziwanda 1. Pia usisahau kwenye Instagram yetu ya SwahiliFlix. Nenda pale toa maoni, utaona clip zetu za show yetu ya Watoto wa Mjini na mambo mbalimbali yanayohusu SwahiliFlix.